Yanga ndio ambao wana haki ya kumbakiza Mayele. Yanga wana haki ya kusema hatukuruhusu kuondoka, hata wakisema wanakupa bilioni ngapi, una mkataba na sisi umalize. Ina maana kwamba Yanga wakiamua hivyo watakosa pesa ambayo wanaweza kuipata. Mwisho wa msimu anaweza kaondoka bure. Sasa kuna mawili hapo. Kwa umri wa Mayele, consistency ya Mayele, unajua kuna ile kuendelea kubakia kufanya kile kiwango kile kile. Mayele amemtaka kwa sababu ya kiwango hiki ambacho kakionyesha. Umenielewa? Yanga wana mkataba na Mayele. Yanga wanaona umuhimu wa Mayele kumtumia kwenye mashindano mengine ya kimataifa. Umeelewa? Lakini kinachomlazimisha Mayele kuondoka sio kwamba ipendi Yanga. Kinamlazimisha kwa sababu ya pesa. Na kulazimisha kuondoka kwa ajili ya pesa, Yanga hawana uwezo wa kumpa pesa ambayo hao watu wanaomwahidi wanaweza kumpa. Umeelewa? Kwa hiyo asilimia ya kuondoka Mayele kwa sababu anataka pesa ni asilimia 80 kwa yeye. Si ndio? Akili yake yote imeshahama. Lakini ukija kwenye asilimia ya Yanga, wao wana asilimia 20 ya mkataba ambayo kuiachia asilimia 20 ni kwa wao wenyewe wakiamua, bwana wewe nenda, tunaitaka hizi pesa. Na nikwambie kwamba Yanga, mimi binafsi kwa kiasi ambacho pengine naweza kamuuza Mayele, si ndio? Kwa kile alichokifanya inawezekana hela hiyo hiyo ambayo akauza akapata jembe kali sana Yanga, kwa maana anaweza akamtafuta mchezaji ambaye ana umri mdogo kwenye timu hata ndogo, akaja akafanya mambo makubwa zaidi ya Mayele, kwa sababu Yanga pia wana usajili mzuri sana msimu huu kwa tetesi ambao nazijua.
Bwana Lugano, yote kwa yote, kuna asilimia ngapi za Mayele kubaki Tanzania na asilimia ngapi za kuondoka ughaibuni?
Of course mimi kwa asilimia naweza nikaweka 80 kwa 20. Yaani 80 kwa kuondoka, 20 kwa kubaki. Hiyo 20 ni kwa sababu Yanga ndio ambao wana haki ya kumbakiza Mayele. Yanga wana haki ya kusema hatukuruhusu kuondoka, hata wakisema wanakupa bilioni ngapi, una mkataba na sisi umalize. Ina maana kwamba Yanga wakiamua hivyo watakosa pesa ambayo wanaweza kuipata. Mwisho wa msimu anaweza kaondoka bure. Sasa kuna mawili hapo. Kwa umri wa Mayele, consistency ya Mayele, unajua kuna ile kuendelea kubakia kufanya kile kiwango kile kile. Mayele amemtaka kwa sababu ya kiwango hiki ambacho kakionyesha. Umenielewa? Yanga wana mkataba na Mayele. Yanga wanaona umuhimu wa Mayele kumtumia kwenye mashindano mengine ya kimataifa. Umeelewa? Lakini kinachomlazimisha Mayele kuondoka sio kwamba ipendi Yanga. Kinamlazimisha kwa sababu ya pesa. Na kulazimisha kuondoka kwa ajili ya pesa, Yanga hawana uwezo wa kumpa pesa ambayo hao watu wanaomwahidi wanaweza kumpa. Umeelewa? Kwa hiyo asilimia ya kuondoka Mayele kwa sababu anataka pesa ni asilimia 80 kwa yeye. Si ndio? Akili yake yote imeshahama. Lakini ukija kwenye asilimia ya Yanga, wao wana asilimia 20 ya mkataba ambayo kuiachia asilimia 20 ni kwa wao wenyewe wakiamua, bwana wewe nenda, tunaitaka hizi pesa. Na nikwambie kwamba Yanga, mimi binafsi kwa kiasi ambacho pengine naweza kamuuza Mayele, si ndio? Kwa kile alichokifanya inawezekana hela hiyo hiyo ambayo akauza akapata jembe kali sana Yanga, kwa maana anaweza akamtafuta mchezaji ambaye ana umri mdogo kwenye timu hata ndogo, akaja akafanya mambo makubwa zaidi ya Mayele, kwa sababu Yanga pia wana usajili mzuri sana msimu huu kwa tetesi ambao nazijua. Mtu kama Fabrice Ngoma ni moja kati ya jembe muhimu sana. Sasa Yanga wanaweza kasema tumuuze Mayele wakapata pesa. Lakini wakisema tubaki na Mayele amalize msimu, ukiisha msimu mmoja uliobakia, manake Yanga watakosa kupata pesa, ataondoka akiwa free. Sasa mawili ambayo Yanga anatakiwa yafikirie, akibakia Mayele, si ndio? Atawapa quality ile ambayo walikuwa nayo? Jibu inaweza kuwa ni yes, si ndio? Lakini akimaliza mkataba anaweza kaondoka free. Na upande wa Mayele pia atakuwa anajiuliza kwamba sawa, nitabakia Yanga na iacha hii pesa, msimu ujao nitabakia kwenye kiwango hiki hiki, yani hizi timu ziendelee kunihitaji. Kuna mambo mengi katika mpira wa miguu, unaweza ukapata majeraha, ambayo akakaweza miezi 6 nje. Mayele mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu amepata majeraha. Msimu nje, miezi 6 yote nje. Si ndio? Mwisho wa siku ukienda kwenye michezo ya kimataifa ukashindwa kupata nafasi au ubora ule ambao ulikuwa unahitajika, ukashangaa uko pembeni. Mayele atakuwa amekosa pesa ambayo itakiwa apate usajili kwa hizi timu kubwa ambazo tayari ishaweka ofa kubwa mezani. Yanga itakuwa imekosa huduma ya Mayele, si ndio? Lakini pia imekosa pesa ya Mayele. Hatusemi anatokea hayo, lakini tunayaona. Ndio maana anasema mpira wa miguu ni mchezo wa kuuziana, ya kununua na kuuziana wachezaji, kwa sababu hilo ni biashara yenyewe, yani biashara kama biashara zingine. Kwa ukipata nafasi ya kupata pesa nzuri, ambayo mimi naamini kabisa kwa timu ambazo zimepeleka ofa Yanga haiwezi kupungua bilioni 1, ambapo bilioni 1 Yanga kwenye pesa hiyo hiyo inaweza kununua wachezaji wazuri wakali wawili wakali.
Swali langu la mwisho Bwana Lugano, la kichokozi lakini Mayele akibaki Yanga atakuwa yupo offside?
Offside unamaanisha?
Ya maana atakuwa hajakizi ile pesa ambayo alikuwa anahitaji kwenda nje.
Yani kubaki Yanga kwa Mayele kutakuwa ni Yanga wenyewe wameamua baki, kwa sababu wana haki ya kusimamia mkataba wake wao na Mayele kwamba wewe ni mchezaji wetu, baki. Lakini sio kwamba yeye Mayele atakuwa amependa baki Yanga. Kama nilivyosema kuhusiana na masuala ya pesa kwa mchezaji ni la muda mfupi sana. Ajira ya mchezaji ni ya muda mfupi sana. Miaka 30, 35 unaonekana mzee. Wakati kwenye kazi zingine wanasema yule ni kijana. Umeelewa? Kwa hiyo Mayele akiangalia vile anaona natakiwa nikapige pesa hii. Hata kama kwa msimu mmoja au miwili maisha yatakuwa yameenda, kwa sababu huu ndio wakati ambao Mayele wa kuvuna pesa. Nikukumbushe tu kuhusiana na Miquissone kaenda Al Ahly, National Al Ahly pale Misri. Kacheza msimu mmoja akampeleka kwa mkopo. Msimu mwingine bado hajamaliza. Unapompeleka kwa mkopo bado unaendelea kulipwa mshahara ule ule kwenye ile timu. Umeelewa? Ndio maana Simba ameshindwa kumchukua yule mchezaji. Kitu ambacho Mayele inawezekana kikamsaidia endapo kiondoka, akienda kusainiwa kule kwa mshahara ule ule, sawa, ambao amesainiwa, hata akipata majeraha itabidi aendelee kumhudumia na kumlipa mpaka mkataba wake umeisha. Akibakia Yanga maana yake msimu ujao atakuwa yuko free. Sasa timu ambayo itakao inamhitaji msimu ujao, Mayele abakie kwenye ufiti huu ambao yuko nao, performance ambayo yuko nayo, si ndio? Na ushawishi wa timu hizo kubwa ubakie hivyo hivyo, manake aende kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga angalau wafike hatua kubwa kama alivyofika hivi, na Mayele aonyeshe uwezo mkubwa, na wasione wachezaji wengine tena ambao watakuwa na wana quality zaidi ya Mayele, waseme bado tunamtaka Mayele. Si unanielewa? Ndio itakuwa Mayele bado nafasi kubwa, lakini hii nafasi hii Mayele anaiomba, naamini kabisa atakuwa anapiga magoti usiku na mchana, Yanga wamkubalie aendelee kutafuta malisho mengine, kwa sababu haya ndio maisha yake. Hawezi kupata nafasi kwenye mpira wa miguu. Nafasi kama hii ni nafasi adhimu sana. Kwa hiyo haiwezi kurudi tena msimu mwingine. Umri unaenda, matarajio ya timu yanakuwa tofauti, vipaji vingine navyo vinaibuka. Kwa hiyo unajikuta Yanga wanahitaji kumtumia Mayele kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao. Mayele anataka kutimiza malengo yake ya kupata pesa kwa ofa ambazo ziko mezani. Ndio hivyo, kama anavyoweza kusema kwamba mwanamke mzuri huwa anapendwa na vibopa. Kibopa atakuja anakuambia mimi na gari na nyumba na nini na nini, ushawishi sawa. Mwanamke pekee ambaye hawezi kwenda kwa mtu kama huyo ni mwanamke ambaye hana tamaa, ambaye tayari anasema no, maisha yangu hapa yani sitaki kwenda sehemu yote, namalizia kila kitu hapa. Kitu ambacho nakiona kwa Mayele hakipo. Kama mchezaji anahitaji kupata pesa zaidi, anahitaji kupata exposure zaidi, anataka kupata changamoto kubwa zaidi, lakini kutengeneza maisha ambayo atampa pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwa Yanga kumwachia Mayele ndio swala la mwisho limebakia. Tetesi ambazo zinazungumzwa, wamekaa vikao vingi sana vya kuhusiana na Mayele kumbakiza, lakini bado imekuwa ni ngumu. Maanake Mayele wanashawishi kwa Yanga wamwachie. Yanga wamepanda, inasemekana mpaka milioni 36 kama mshahara, lakini imeshindikana. Utaangalia kwamba huko kwenye hizo ofa wamempa mshahara kiasi gani. Unaweza kushangaa labda milioni 80 au milioni 100 au 50 ni zaidi ya 30. Kwa hiyo hata ningekuwa mimi ningekuwa nani? Kikubwa Yanga ni kujaribu tu kutafuta wachezaji ambao watapata ile quality yenyewe. Naamini wapo sokoni ukiingia. Kumng'ang'ania Mayele ambaye pia na umri wa miaka 30 na kitu, lakini kuna damu changa. Ingawaje sasa mimi nawaelewa Yanga kitu kimoja, kumkuta mchezaji ambaye ameclick, si ndio? Ambaye ameclick sasa hivi inawezekana ukamchukua akaja kwako bado akapewa muda miezi 6 ana struggle akae sawa sawa. Lakini kwa Mayele tayari amesha click. Kwa hiyo Yanga anaona ili tumpate mtu mwingine kwanza, huyu Mayele tubakie naye kwanza. Yupo Kennedy Musonda lakini bado hajafikia kwenye imani ambayo kaitengeneza Mayele ndani ya Yanga. Kwa hiyo Yanga mimi nawaelewa, wao wana mkataba na Mayele, ndio wenye maamuzi. Mimi wangesema bwana washauri Yanga, ningesema Yanga, muuzeni huyo mtu, ingieni sokoni, kuna watu wanawezekana ni wazuri zaidi kuliko Mayele. Inawezekana pia ni katika timu ndogo ndogo, kuna mchezaji mmoja yuko na Nigeria nadhani, Ghana, wanasema ni mchezaji mzuri sana. Nendeni mkamwangalie, inawezekana ni mchezaji mzuri, mkimwangalia na quality ambazo Yanga wamezisajili sasa hivi, kwa tetesi ambazo nimezipata, Yanga wanakuja kuwa na kikosi bora sana. Mchezaji yote ambaye atakuwa kwenye nafasi ya ushambuliaji atapata kazi rahisi sana, kwa sababu kuna mawinga wazuri ambao Yanga anawasogeza pale, kuna viungo wazuri kama kina Ngoma wanaingia pale. Ngoma ni fundi haswa, na nadhani ndo namba 6 ambayo msemaji wa Yanga, afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alikuwa anaizungumza, namba 6 atakuwa ni Fabrice Ngoma kutoka pale Kongo, ambaye alikuwa anachezea timu ya Al Ahly ya Sudani, lakini akawa amepita katika timu tofauti kama akipita AC Vita pia, AS Vita pale ya Kongo, akipita Wydad Casablanca. Kwa nafasi kubwa ambayo unaiona Ngoma, ukiangalia namba yake mgongoni ni namba 6, na yule ni mwamba ambaye hata Musonda akikaa pale, yule jamaa atakuwa anamlisha tu mipira. Afu yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaingia kwenye boksi, anapiga, ana mavichwa ya nguvu. Kwa hiyo naamini Yanga, jambo ambalo kama ni ushauri wangu, Yanga afikie tu hatua waachane na Mayele, kwa sababu ilipofikia hata mchezaji mwenyewe psychologically yenyewe, hata akirudi uwanjani, niambieni mimi, hata kwa Mayele hatakuwa yani mawazo yake atakuwa kabisa ile passion ambayo alikuwa nayo cheza mara ya kwanza, ataona kama Isa kama maisha amefeli sio na nini na nini na nini, wakati alikuwa anaona njia ilikuwa hata kuwa na mudi ile ambayo alikuwa nayo toka mwanzo.
Shukrani sana
Asante sana.
bwana. Huyo ni Lugano Israel First 11 Kiraka. Hii ni Value Sports. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, si ndio? Umeiona hii hapa? Hiyo ndio Value Sports. Bye bye.